قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى، وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين آمين آمين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kwa hakika ndugu zangu watukufu waumini, tunasema na tutaendelea kusema na tunasema tena, dini pekee na iliyo sahihi na yenye maslaha na viumbe duniani ni dini ya Uislamu, hakuna nyingine. Na ndo dini pekee yenye maadui katika zama zote. Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama akimteremshia maneno haya ambayo ni mwongozo na ni muujiza wa milele na upekee hapa duniani, hakuna aliyekuwa mtaalamu kwa aina ya utaalamu aliyekuwa nao akaishinda Qur'ani. Hakuna. Qur'ani ni kitabu cha kila kitu. Japokuwa Waarabu walikuwa ni fasaha sana, wataalamu wana balagha kubwa sana, lakini balagha ilikuwa ndani ya Qur'ani iliyoshinda, fasaha ilikuwa ndani ya Qur'ani iliyoshinda. Ina aina ya upekee kwa sababu haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana wanadamu mpaka leo hawataki kuona kwamba kitabu hichi kinafahamika katika maisha ya wanadamu, hasa wale Waislamu, kisifahamike. Kwa hiyo mbinu zinatengenezwa, mipango inapangwa kisha kwamba watu wasifahamu Qur'ani. Wakiwa nayo basi we kama ni mzigo tumeuchukua, hawajui kilicho ndani yake. Haya ni mambo ambayo yapo. Watu wa zamani waliwaambia wenzi wao, la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun, msitege sikio kumsikiliza huyu bwana, ili mshinde basi msimsikilize. Mkimsikiliza hamtoweza kushinda, mtashindwa nyinyi. Kwa nini? Siri ya Qur'ani. Qur'ani ni muujiza, ina mvuto wa aina ya peke yake. Ni chakula cha moyo hichi, ni ngao ya Muislamu kwa imani yake, Al-Qur'anul Karim. Kwa hiyo walikuja na slogan hiyo na mazingira hayo, ili mshinde basi msimsikilize. Sasa Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani akawaambia, kama nyinyi mmeshindwa kutengeneza mfano wa hii Qur'ani na lugha ya Kiarabu ni yenu, na nyi wataalamu, eleweni ya kwamba hii Qur'ani si maneno ya huyo mnayemnasibishia, haya maneno ya mwenyewe Allah muumba ulimwengu na vilivyomo. Kwa hivyo nyinyi mmeshautambua huu ndio ukweli, basi fuateni ukweli, msiwadanganye watu mkasema huu ni uchawi. Akamwambia Allah tabaraka wa taala, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, iwapo nyinyi mna shaka na kile ambacho sisi tumemteremshia mja wetu, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ambacho kateremshiwa ni Qur'ani tukufu. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, kama nyinyi mna shaka na hii Qur'ani ambayo tumemteremshia mja wetu, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'atu bi suratin min mithli, basi leteni sura mfano wake.
Japo ilikuwa ndogo zaidi, lakini leteni sura mfano wa Qur'ani. Leteni. Hii ni challenge kubwa. Allah anawaambia sisi natahadakum, tunakuchallengeni jamani, kama mnashaka basi leteni. Fa illam wad'u shuhadaakum min duni la in kuntum sadiqina, na pia jisaidieni kwa kutafuta wale mnahisi kwamba nyinyi mmewatengeneza kwamba ni waungu badala ya Allah, wakusaidieni mlete mfano wa Qur'ani. Hii kauli Allah ameiweka sarahatan ili wao wenyewe wajielewe kwamba hakika wao ni mapungwani, wao ni watu ambao hawataki kutumia vyema akili zao. Allah akasema fa illam taf'alu, ikiwa mmeshindwa kufanya hivyo, walan taf'alu, basi hamtoweza kufanya tena baada ya leo. Ikiwa mmeshindwa sasa, basi hamtoweza tena hata zama zozote zijazo mbele. Uziite zama za sayansi na teknolojia, utakavyosema wewe, basi kamwe hamtoweza. Allah ana challenge, hawatoweza wale wakati ule Qur'ani ikiteremka, lakini pia watu wote wajao hawatoweza kuleta mfano wa Qur'an. Fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nara. Sasa kilichokuwepo, uogopeni moto. Fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara, uogopeni moto ambao kiwasho chake, kuni zake ni watu na mawe. Waquduha, qud, waqudu, kiwasho, kichocheo chake kinachofanya moto wake ni watu. Inapotumika katika lugha ya Kiarabu neno wadhui na wudhuu ni tofauti. Wudhuu na wadhuu ni tofauti. Kwa kusema wudhuu ni ile hali ya mtu kuwa na udhu, wadhu ni yale maji ambayo yanamfanya mtu aweze kujitwarishia, au kile chombo ambacho kinatumika kwa ajili ya mtu kuwa na udhu. Ala daa biwadhui. Kwa hiyo neno waqada, waqudi, kichocheo au kuni zake, kinachofanya moto ule wake, waqudi. Sawa sawa neno twahuru. Twahuru ni maji ambayo ndiyo yanamfanya mtu awe na twahara, yani maji safi, ndo twahuru. Kuna tuhuru na twahuru. Tuhuru ni ule utwahara, usafi wenyewe, lakini twahurun ni maji yenyewe yaliyokuwa safi ambayo yanafanya kazi ya kumpa mtu twahara. Waquduha an-nas wal hijara, kinachofanya moto wake ni watu na mawe. Waquduha an-nas wal hijara uiddat lilkafirina, moto huu wameandaliwa wote wapinzani wanaokataa ukweli huu. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, challenge kwa waliopita, zama za sasa na zijazo, hakuna mtu ambaye anayeweza akaleta mfano wa Qur'ani. Kwa hivyo ni wazi kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Uislamu dini ya Allah na ndio dini ya haki ambayo imeelezwa wazi wazi kupitia kwenye kitabu kitukufu ambacho ni Qur'ani. Kwa hivyo leo tunapigwa vita kutoifahamu Qur'ani. Maskulini ambapo hapo nyuma palionekana kwamba ni kikombozi kwa kufanya watu wajue dini yao, lakini wapi? Vita kubwa, dini haina thamani, kelele za watu, lakini wenye mapawa na wenye mamlaka kabisa wathamini kabisa. Unaipasi kwa pasi ya dini huna thamani, lakini watu wanashindwa kujua kwamba dini isome si kwa sababu ya kupasi, dini isome ifahamu, ndio utu wako. Kwa hiyo hicho kinafanya vijana waone dini haina maana. Kwa hiyo sehemu iliyobakia peke yake ya kumfanya mtu angalao aijue dini yake, aijue Qur'ani yake, basi ni sehemu za madarisi al-Qur'ania na sehemu kama hizi ambazo tunakaa wakasikiliza. Lakini wapi? Nenda kwenye madrasa za Qur'ani, namna zilivyopuuzwa, hazithaminiwi. Anayeshika kule ni mtu hoye haye asiyekuwa na jambo la kufanya. Ukija misikitini watu hawathamini, hawataki, hawana haja na wanahitaji, lakini hawana haja. Alimuradi tumezongwa kiasi ambacho tunafanya maskhara na kuipuuza dini hii tukufu ya Uislamu. Na hapa ndipo wanapotaka Mayahudi kushughulisha watu wawe hawana habari dini tena. Karudi mtu kachoka, hana la kufanya, apumzike, afanye nini? Dini inazidi kupotea. Uislamu tuzinduke, tuwe makini sana. Qur'ani ni maneno ya Allah, Na ni maneno sahihi kabisa, yanaeleza ukweli katika maisha yetu sisi. Hakuna anayeweza kuchallenge katika zama zote Qur'ani, bali Qur'ani itamchallenge yeye, sio yeye kuichallenge Qur'ani, itamchallenge yeye. Kwa hivyo tukiwa katika Suratul Kahfi leo tunamalizia tena baada ya hitimisho la kisa cha tatu katika visa vikubwa katika sura hii cha Dhul Qarnaini, ambaye baada ya kutengeneza uzio mkubwa wa kuzuia viumbe wakorofi wenye kuleta ufisadi na kuharibu na kuonea na dhulma, kuweka uzio ili wasiwaletee dhulma watu wengine na kuwafanya fujo, akahitimisha maneno yake Allah tabaraka wa taala kupitia mja huyu akasema, qala hadha rahmatun min rabbi. Akasema Dhulqarnaini, hakika ukuta huu namna ambavyo umeimarika na umadhubuti huu, sio mimi ambaye nimefanya hili swala. Mimi ni kiumbe dhaifu kabisa. Hii ni rehma itokayo kwa Allah ambaye ni Mola wangu mlezi na pia ni Mola mlezi wenu nyinyi. Kafanya haya kwa kuulindeni nyinyi na hawa mafisadi wasikuleteni vurugu na kuharibeni kama mlivyokuwa mkipata tabu. Kwa hivyo kilichobakia, endeleeni kumtumikia Mola wenu kama ilivyokuwa lengo la mwanadamu katika ardhi hii. Hakuna njia nyingine. Hadha rahmatun min rabbi, hii namna ambayo nimeifanya na kuimarisha ukuta huu si ujanja wangu wala nguvu yangu, bali ni rehma yake Allah kwenu nyinyi katika jambo hili. Mola ambaye ni mlezi wangu kaniumba, kanilea, kaniongoza, kaniwezesha yeye kuyafanya haya kwa ajili yenu nyinyi katika maeneo haya. Fa idha jaa wa'du rabbi ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan. Sasa pindi itakapokuja ahadi ya Mola wangu kama alivyozungumza, basi ataufanya ukuta huo pamoja na madhubuti uliokuwepo kwenye ukuta huo, ataufanya ukuta huo ni vipande vipande ambao umesagika kwa vipande vipande. Ja'alahu dakka wa kana wa'du rabbi haqqan, na kwa hakika ahadi ya Mola wangu ni kweli. Haya ndo maneno ambaye aliyamalizia Dhulqarnaini wakati akieleza ile neema ambayo imekuja kwao kwa msaada mkubwa ambaye Allah tabaraka wa taala amewajalia watu wale baada ya malalamiko ya hali ngumu waliokuwa nayo ya uonevu wa viumbe hawa. Allah akampa taufiki akaweza kuyafanya hayo. Kumbuka watukufu wa Islam, jambo la msingi ambalo mara nyingi napenda kulitanabaisha, tunachojifunza sisi Waislamu wa leo, Qur'ani ni yetu, si ya mwingine, Allah kututia sisi. Tunachojifunza sisi atawakkul ala Allahi ma'al akhdh bil asbab amrun daruriyun fi hayatina, kumtegemea Allah sambamba na kuzichukua asbabu ni jambo la wajibu na lazima katika maisha yetu sisi kama wanadamu tulikuwa Waislamu. Ameweza kuwasaidia hawa asbabu ambayo Allah alimpa, ameweza kuitumia vema, rasilimali ya uwezo wa akili na kufikiri, lakini maadiati ambazo Allah amemwezesha kuchanganya aweze kufikia hapo, akazifanya zile, akaleta watumishi wakamsaidia, kachanganya hiki na hichi mpaka akafikia pale alipofikia. Hatimaye umekuwa ukuta madhubuti kiasi ambacho hawawezi tena kuingia huko. Leo dunia imekamata zaidi Vitu asbabu, imemsahau yule msababishaji. Muislamu yeye anatakiwa akamate asbabu, lakini pasina kumsahau yule musabbibu asbab, yule ambaye ndiye anayesababisha sababu zifanye kazi, na ndiyo mtu sahihi katika ulimwengu wa sasa. Sisi tunaona kwamba kumtegemea Allah ni mimi kubakia katika misikiti sala tano nikasali nikamwomba Allah, basi mengine Mungu ataleta. Tunaona sisi hivyo, kumbe hapana. Ikamate asbabu, lakini moyo wako unaamini kwamba Allah ndiye mfanyaji, hakuna mwingine. Unamwamini Allah kuliko chochote kile. Hii umeikamata ni sababu. Kwa hiyo unafanya ukiwa na mazingira hayo, hapo utakuwa sahihi. Kama tunavyojifunza kwa Dhulqarnaini namna gani aliweza kwa watu kuwasaidia, ni kwamba alimtegemea Allah, lakini pamoja na kuzikamata sababu. Ndio maana akasema hadha rahmatun min rabbi, kasema mwenyewe wazi wazi. Hii inaashiria kwamba anamtegemea Mola, si yeye. Ama yule ambaye anaamini kitu kuliko Mola mwenyewe, basi angeweza kujinasibu na kujinata kwamba yeye ndio kafanya, kama si yeye wasingefanikiwa. Huyo hamjui Mola wala hamtegemei Mola, hatambui nafasi ya Allah katika maisha yake. Huyo atasema hivyo, lakini anayemjua Mola basi wallahi ladhimu, maneno si ya kuzungumza, aseme hivyo. Kauli ndio hii hapa, hadha rahmatun min rabbi. Hii bwana, kazi hii tukufu iliyotukuka hii yenye maslahi makubwa kwa nyinyi ni rehema itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sasa mwendelezo wa kumalizia, anasema shekhe, baada an dhakara Allahu ta'ala annahu binafkhi suri yawm alqiyama yaqumu nas min quburihim thumma yujma'una fi sa'idin wahidin lilhisabi waljazaa dhakara nahu hinaidhin yudhhiru linnas yudhhiru an-nara lilkafirina. Kwa hiyo sasa anasema baada ya tukio hilo sasa anazungumzia mauqifu alqiyama. Kiyama kipo, hao watu hao, kwamba ahadi itakapokuja inakusudiwa ni siku ya kiyama, ambapo itakapopulizwa parapanda kwa mara ya kwanza, basi ardhi yote itatetemeka, ardhi yote itacheza sambamba na milima yote katika meno yao kutoka na kuwa kama sufi. Na ukuta huo ndo ahadi katika ahadi za Allah kwamba nao utaondoka utakuwa kama sufi, ukiwa kama unga, itakapokuja ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watakunu jibalu kal'ihni almanfush, na ndivyo ambavyo sadu hii itakuwa hivyo hivyo kama itakavyokuwa milima mingine. Hali hiyo itakapomaliza ndio Allah anasema wa'aradna jahannama yawma idhin lilkafirina arda, tutaidhihirisha jahannam, ay abrazna jahannama, tutaidhihirisha jahannam yawma idhin, siku hiyo, lilkafirina, kwa makafiri, arda, kwa kuwadhihirishia hasa. Arda maf'ulu mutlaqa jaa litakid alfi'li, na tutaidhihirisha jahannam siku hiyo kwa makafiri, kwa maana ya kuidhihirisha. Ay adharna jahannama wa abraznaha ibrazan wadiha, tutaidhihirisha katika hali ya uwazi kabisa na kuonekana na kujulikana, kama tulivyosema kule, Muislamu na kafiri lazima tutofautiane. Muislamu anajenga yakini kabla hajafa, kafiri anajenga yakini baada ya kufa. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin, hakika lau tungelikuwa tunajua kwa ujuzi wa yakini, ilma al-yaqin, basi tusingeyafanya hayo, tukaipa dunia nafasi kubwa, tukaisahau akhira yetu, tusingefanya hivyo. La taraunna ha, anasema kalla law tarawna ilma al-yaqin la tarawunna al-jahima, wallahi mtauona moto wa jahannama, mtauona moto wa jahannama. Thumma la tarawunnaha aina al-yaqini, kisha hakika mtauona moto huo kwa jicho la yakini. Hapa ilma al-yaqini, Muislamu anatakiwa na ilma al-yaqini.
Awe na yakini kabla hajafa. Hasa akishakufa atathibitisha yakini yake kwa lile ambalo Allah alimwahidi kwa kuona. Sasa kafiri atathibitisha baada ya kuona kwa jicho kwa moto ule, sasa inamjia yakini, da, kumbe ni kweli. Ataanza kushangaa siku hiyo. Lakini Muislamu si mtu wa kushangaa, ana yakini kabla, kwa sababu anamjua Mola ni nani. Kwa hiyo tutaidhihirisha Jahannam siku hiyo wazi wazi kwa ajili ya makafiri. Lam lilkafirina, kwa ajili ya makafiri. Kuna kauli inazungumzwa kwamba hiyo lil, wengine wanaifasiri kwamba si kwa maana lam lilmilki lilkhusus kwa makafiri, inasema lil kwa maana ya ala, kwa sababu neno aradhna au aradha huja kwa maana ya ala, inataadi kwa ala. Kwa hiyo aradhna jahannam yawmaidhin ala alkafirina arda. Nini anakimbia hapa? Kwamba je, moto siku ya kiyama watauona makafiri peke yake, wale waumini hawatauona? Jawabu ni kwamba hapana, kafiri atauona na muumini atauona. Muumini atauona kwa ajili ya kuthibitishiwa kile ambacho alikuwa anaambiwa duniani. Moto ndio hapo, si kwa ajili ya kuona na kuangamia na kuingia. Atauona kuthibitisha. Kwa hiyo kwa kukimbia hilo anasema hii lil inaonekana kama iko zaidi kwa makafiri, kwa maana Waislamu hawatauona, waumini watauona. Hapana, anasema kwa maana ya ala, ina maana ya ala. Lakini wengine wanabakia pale pale kwamba twende pale pale kwa ajili ya makafiri, kwa sababu Jahannam imeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Uiddat lilkafirina, imeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Kwa ina maana Waislamu wataona, na hiyo lamu inaonyesha kwamba haya ndiyo makazi yao, haya ndio maisha yao. Kwa hiyo itadhihirishwa kwa ajili yao kwamba haya ndio makazi yao, kuonesha wamiliki hasa wa moto wa Jahannam ni makafiri. Kabakia pale pale. Kwa hiyo hii aya inaashiria ni nafkhatu thania, ni mpulizo huu wa mara ya pili ambao ndio sasa yanafuata haya mambo ya kwanza kuonekana mambo na watu kudhihirishiwa. Mpulizo wa kwanza watu kuinuka kwenye makaburi yao, milima kuondoka, ardhi kuwa tambarare. Sasa baada ya hapo sasa watu kuwa katika mahshar na kuweza kuyaona ambayo hawakuwa wakiona hapo kabla. Waaradhna jahannama yawma idhin lilkafirina arda, ay adharna jahannama abraznaha ibrazan wadiha lilkufari billahi ba'da nafkhati thaniya fi suri hata yushahidu ahwalaha, mpaka ili waweze kushuhudia ile mazingira yake ya moto. Yauma jama'na lahum, siku ambayo tutakusanya kwa ajili, tutawakusanya wao kwa ajili hiyo. Wa awsafu lkufari hiya, na aya zinaendelea kueleza wasfu wa makafiri hapa duniani ulivyo. Kwanza, at-taami wa ibadu sam'i anil haqi, kwanza kujifanya vipofu, kujifanya hawaoni hali ya kuwa macho wanayo, kujifanya hawasikii hali ya kuwa masikio wanayo. Kwa hivyo upofu wa kutokuiona haki na kuifuata na kuto kujifanya wao hawasikii ni ile kubulul haki, kuikubali haki. Wanasikia lakini ile kuikubali haki hawataki. Allah anasema alladhina, makafiri ambao sasa kanat a'yunuhum, macho yao yalikuwa katika huu ulimwengu, fi ghitain, yalikuwa paziani, kwenye kizuizi, kizuizini, an dhikri, na ukumbusho wangu, na kunikumbuka mimi, an dhikri, na ukumbusho wangu. Dhikri hapa yani Alqurani. Waliipinga, waliikataa, hawakuwa na haja na Qurani. Kila wakielezwa hawaitaki kuifuata Qurani. Mwisho wanasema msitege sikio, zibeni mashikioni, wekeni vidole mashikioni, huyu msimsikilize kwa Qurani hii. Hakuna haja. Na ndivyo walivyo mpaka zama za leo, Qurani haitakiwi. Kila ukiona mtu afanya juhudi ya kujua Qurani unaonekana wewe ni mshamba sana, na panatengenezwa mazingira ya kuikimbia Qurani usiifate. Bas, alladhina, makafiri ambao kanat ayunuhum, macho yao yalikuwa hapa duniani, fi ghitain, yalikuwa paziani, kwenye kizuizi, Anil dhikri, na ukumbusho wangu, hayaoni, hayataki kuona ukweli. Wakanu la yastati'una sam'a, wakana la yastati'una sam'a, na walikuwa wao, na ilikuwa kwao hawataki kusikiliza, hawana haja ya kutaka kuyajua maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ai inna adhaba jahannama liulaika alladhina taghafalu wa taamu an qubuli alhuda wa tibai alhaqi, hakika adhabu ya moto wa jahannam kwa hao ambao wameghafilika na kujifanya vipofu, hawataki kukubali haki na uongofu. Walam yandhuru fi ayati llahi, hawakuweza kuzingatia aya za Allah tabaraka wa taala. Walam yatafakaru fiha, hawakuweza hata kuzingatia wakachukua mazingatio angalao hiyo Qur'ani katika ulimwengu, hata yatawasalu ila tauhidi llahi wa tamjidi, ili waweze kufikia kumpwekesha Allah na kumtukuza. Hasa hali yao ndio imekuwa hivi. Katika aya nyingine Allah anasema waman ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytan fahuwa lahu qarin, yule anayejitia upofu na ukumbusho wa Allah hii Qur'ani, basi akiipuuza Qur'ani ana habari nayo, nuqayyid lahu shaytana fahuwa lahu qarin. Sasa sisi tunamwambatanishia shetani, tunamvisha naye shetani, inakuwa shetani ndo rafiki yake, ndo mwenza. Tunamsalitisha shetani, anakuwa ndo mwenza. Ukikataa haki, ukipuuza Qur'ani, basi wewe ushapewa adui mkubwa wa Allah, shetani. Yeye ndo anakuwa sasa ndo wako, utapata hidayah yapo. Kwa hiyo wakawa hawana habari tena na haki. Wakanu la yutiquna simaa dhikra Allahi alladhi bayyanahu lahum fi kitabihi, wakawa hawawezi tena kubeba ule utajo dhikri ya Allah ambayo Allah amewabainisha wao kwenye kitabu chake kitukufu. Wala yaquluna anillahi wala yaquluna anillahi amrahu wa nahyahu, hawana habari kabisa na makatazo na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni sifa ya kwanza hapa duniani. Je, Muislamu, na wewe sifa yako ni hiyo? Bila shaka wengi wetu tumebakia kuwa na majina, lakini hapa duniani hatuna habari na Qur'ani. Tumeghafilika sana. Leo simu zetu mashallah daima zinakuwa ziko safi nzuri, lakini misahafu ndani ya majumba yetu imejaa vumbi na mengine kuliwa na wadudu. Hakuna habari kabisa, mtu hashughuliki na Qur'ani, hana habari nayo. Waislamu, hii Qur'an kitabun, anasema Allah, anzalnahu ilayka mubarakun, tumekiteremsha kwako wewe ni chenye baraka nyingi sana. Liyadabbaru ayati, ili viumbe waweze kuzingatia aya zake. Waliyatadhakkara ulul albabi, na waweze wale wenye akili waweze kuwaidhika kile ambacho walikuwa wanakosea, Qur'ani warejeshe. Lengo la Qur'ani ni hilo, ni kitabu chenye baraka. Watu wakiishi na Qur'ani maisha yao yanakuwa na baraka sana, mazuri sana. Lakini wakiitupa Qur'ani maisha yao hayana baraka, vurugu tupu. Kwa lengo la Qur'ani si kitabu ambacho kimeletwa ili watu waishi kwa kitabu hichi kwa maana ndogo ambao wanaifanya wao ya kupata thawabu kwa wingi na mtu akifa asomewe. Sio lengo la Qur'ani hilo hata siku moja. Tunadanganya, tumedanganyika Uislamu. Tunaona utukufu wa Qur'an, tunaona pale anapokufa mtu tukasema haisaidii kitu. Anayesoma Qur'ani anashiriki, hamtambui Mola, amempuuza Mola, anaabudia hawa ya nafsi yake, anaabudia watu, anaabudia vitu vingi tofauti. Halafu anakufa mtu anapewa Qur'an asome ili mtu afanikiwe. Never and ever. Ngumu hiyo Uislamu. Hatuwezi kufanikiwa kwa misingi kama hii hata siku moja. Qur'ani ni kitabu cha Allah, lengo na madhumuni kifanyiwe kazi katika maisha ya wanadamu ili tuone ile baraka ya maisha yetu sisi. Qur'ani ndio inatueleza hivyo na tuweze kuwaidhika. Ndio maana Allah akasema, Mtume akasema, inna Allah yarfa bi hadha alkitabi aqwaman wa yadhu bi akharina. Allah anawainua na wapa hadhi kwa Qur'ani watu na anawadhalilisha wengine. Yani wanaoipa nafasi Qur'ani katika maisha yao wanapata hadhi, na wale ambao wanapuuza Qur'ani basi na wao wanakuwa chini, wanateremshwa chini. Hayo ndio maisha ambayo tunataka sisi Waislamu tuwe nayo, wakati sio sahihi.
Kwa hiyo mimi na wewe inawezekana kweli Waislamu mashallah tunavaa kanzo lakini hatuna habari na Qur'ani. Tunaipuuza, tuishughulikii, si kwa kuisoma wala kuifanyia kazi. Hauumii na Qur'ani Muislamu, unaumia na mambo yako binafsi. Hujui kuisoma, hujui maana yake wala uisomi, halikuumi wala likukeri. Lakini mengine mengi yanakukera sana, lakini hili jambo halikukeri. Tutakuwa tunafanana na makafiri kwa sifa hii, kujitia upofu, hataki kuisikiza Qur'ani wala hatuna haja na Qur'ani. Tusiende huko, hii ni sifa za makafiri. Alladhina kanat a'yunuhum fi ghita'in an dhikri wa kanu la yastati'una sam'a, na wamekuwa hawana habari kabisa, hawaisikilizi Qur'ani tukufu. Allah anasema katika nyingine, waqalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi, walisema bwana wewe nyoyo zetu sisi kabisa zimefungwa, zina kizuizi na kwa hayo unayotutia wewe sisi. Wa fi adhanina waqrun, na mashikio yetu sisi yana uzito. Fa'mal innana amla, fanya yako, sisi tunafanya yetu. Hiyo ndio sifa yao. Sifa ya pili ya makafiri, aya inayofuata, ibadatu maabudati min dunillah. Hapa duniani ni kuabudia, kufanya ibada kwa viumbe wa Allah kinyume na Allah. Yani vile ambavyo Allah ameviumba wao ndio wanaviabudia, iwe ni watu physical au vitu kwa maana ya mapango au mizimu na mfano kama huo. Yani wao wanawafanya viumbe wa Allah ndio waungu badala ya Allah subhanahu wa ta'ala katika huu ulimwengu tuliokuwa nao. Allah anasema afahasiba alladhina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya, hivyo wanadhani wale waliokufuru kule kuwafanya kwao waja wangu kinyume na mimi kama ni walinzi au watetezi wao. Ibara inaonekana wazi kwamba ni mahadhufun, kuna vitu vimeondoshwa hapo, vinafahamika kwa mujibu wa siyaki na sibaki. Hapa duniani ukiwauliza kwa nini basi mnawaabudia hao, ah, sisi bwana hawa hatuwaabudi bwana, ma naabuduhum illa likaribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuabudi hawa, tunawafanya kwamba watusogeze kwa Mola, watusaidie, watusogeze tu, Allah tukubali kupitia wao. Shekhe, hiyo ni shirki kubwa sana. Leo kuna watu wamezikwa makaburini mwao, basi watu bado mpaka zama za leo anasogea kaburini, tena amelitengeneza ile kaburi alafu kalizungushia, kalijengea vizuri, kwa maana ya kujengea yani kalitia tiles, katandika vizuri mpaka zulia liko pale. Halafu yeye anakuja pale, wanakaa wanazunguka ile kaburi, wanasoma Qur'ani pale, afu kisha wanaomba. Na hiyo inafanyika kila mwaka, watu wanafanya ziara hizo. Tazameni namna ambavyo Ibilisi katuchezea Uislamu. Ndugu zangu ni Waislamu, asili ya watu kuabudia masanamu ni kuwatukuza wema kupita kiasi. Hiyo ndo asili. Watu wema kwa wema wao waliokuwa nao na makarama yao waliokuwa nayo, basi watu wanaona kufa kwao bado hawajafa, wanaweza wakawanufaisha na kuwaletea manufaa. Kwa hiyo wanaendelea kumwomba Allah kupitia mtu aliyekufa. Subhanallah. Akida iliyosalimika Ahlus Sunna wal Jamaa inajuzu kufanya tawasul, lakini kwa kitu kipi? Kwa kiumbe, basi ye mwenyewe atafanya tawasuli yake, ima kwa kusoma Qur'ani, atamsalia Mtume Muhammad salama sana, au kwa kufanya jambo la kheri kama sadaka na mfano huo. Lakini mwanadamu mwenzio ambao unahisi ana ucha Mungu zaidi kwa dhana yako nzuri, basi akiwa hai unairuhusa ya kumwendea na kumwambia naomba uniombee dua kwa Allah, hilo halina tatizo, kama ambavyo wamefanya wema waliotangulia, wakimtaka Mtume sama waombee. Alipoondoka yeye wakaenda kwa ambao walifuata kama kina Abdullah ibn Abbas, Kina Umar ibn Khattabi wanakwenda tuombeni dua, wanaombea dua, lakini kumuombea kwenda, yani kwenda kwa kaburi la mtu mwema, ukafika pale unataka wewe yule akuombee shufaa, au ya Rabbi unaambia ya Rabbi bihaki fulani, huyu hapa aliziko na jina ukamtaja, hiyo nau'un min ashirki, yule hana maslaha. Naambieni haifai kuambia hivyo mitume wa Allah akiwemo Mtume Muhammad sallam, haifai. Atafaa mwingine sio kwa huyo Mtume wa Allah kumwambia huyu, mimi na wewe tunapaswa kwa Mtume Muhammad sallama ni kumsalia kwa wingi sana, ndiyo tawasuli yetu sisi kwake. Kila ukifanya salatu nabii nyingi ndio umejisogeza kwa Allah katika maombi yako unayoomba wewe, lakini sio kwa dhati yake amekufa ukasema hapana, hilo halipo. Sasa ikiwa kwa Nabii Muhammad hali yake ni hii, seuze kwa wengine ambao si mitume, unawaendea wewe halafu unazunguka unasoma Qur'ani pale kwake, yeye anahitaji wewe uombe kwa Allah kwa ajili yake yeye, halafu wewe unakwenda pale yule eti akusaidie uweze kufanikiwa. Hili tatizo kubwa sana. Sasa sifa ya makafiri hapa duniani kuwafanya viumbe wa Allah kwamba hawa ndio waungu wanaotoa msaada, ima direct au indirect. Yote haya ni makosa na ni hatari Muislamu kuruka patupu matendo yake akaenda mbele ya Allah aliyakuwa amekula hasara kubwa sana. Kwa hivyo wanadhani wale ambao wamekufuru kuwafanya kwao waja wangu kinyume na mimi kwamba ni wasaidizi, watetezi, kwamba watawaletea manufaa na watawanufaisha siku ya Kiyama. Wanadhania hivyo. Hii ni dhana kwao, hivyo wanafanya wakiwa na dhana hiyo. Na mara nyingi dhana katika lugha ya Kiarabu ni 75%, shaka ni 55, ni asilimia 50, na dhana anakwenda kwenye 75, yakini ni 100%. Kwa hiyo wao wanachokifanya hawana yakini masjidi ya Mungu, lakini wapo katika mazingira hayo wakaamini kwamba haya wanayafanya yatawaletea manufaa, lakini kumbe ni hasara kubwa sana. Anasema ai afadhanna wa atakada alladhina kafaru bi, hivyo wanadhana wanaitakidi wale ni kufuru mimi, watakhadhu awliyaa ai maabudati min duni, wakawafanya wale wanaoabudia kama ni waungu kinyume na mimi, min duni kal malaika wal masihi wa shayatini, kama vile malaika, watu wanaabudia malaika, watu wanaabudia viumbe wa Allah, mitume, mfano Masihi Dajjali, watu wanafanya kama ni Mungu na mfano kama huo, na viumbe wengine mashetani, kwamba haya mambo yatawanufaisha na kuwatia na adhabu yangu. Kalla la tanfa'uhum tilka almabudat, hakika hivyo wanavyoviabudu havitowaletea manufaa, si hapa duniani na akhera ndo kabisa. Wasayadhharu lahum khatu'uhum, na itaadhiri kwa wao kwamba ni makosa, hawatapata faida yote, kama Allah anavyosema katika sura Maryam, kalla, hivyo si hivyo, sayakfuruna biibadatihim wa yakununa alaihim dhidda, kwa hakika siku ya Kiyama wenyewe watawataka hao na watawaambia waleteni, na hawana uwezo wa kuleta, watawakataa kwa hali watakayoiona pale, kisha wale watakuwa dhidi yao. Sasa baadaye ya kwamba watetee, watakuwa dhidi yao wao, kwa sababu Allah amekupa akili, kakupa mashikio, yote haya maanake uweze kufahamu na uweze kuzingatia na ufanye jambo liko la haki. Wewe umepuuza, kwa hiyo huna kitu. Kwa hivyo Allah anatueleza sasa adhabu ya watu wa aina hii, inna a'tadna jahannama lilkafirina nuzula, sisi tumeandaa jahannam kwa ajili ya makafiri kwamba ndio nuzula. Nuzula ni karamu. Waarabu wanasema nuzul ni ile, wanasema mgeni anapokuja kwako. Kwa hiyo kumkaribisha mgeni, kile chakula ambacho unampa mgeni ambaye amekuja kwako kutoka safari yake inaitwa nuzul, ni karamu, ni dhifa maalum, unamsaidia mgeni baada ya kuja. Sasa leo imetumika lugha hii kwa wale makafiri kwamba tumeifanya jahannam kama ndo karamu yao. Ni kalamun inkari taubikh, maneno yanaonekana kutiwa zaidi uzito na kuumizwa zaidi hawa, kwamba tumeandaa jahannam kama ni karamu yenu, chakula. Wanabezwa makafiri na kudhalilishwa zaidi.
Inna a'adadna wa hayyana lihaulai alkafirina bilahi jahannama yawma alqiyama manzilan yanzuruna bihi kama yuaddu an-nuzul lidhaifi, kama vile ambavyo mgeni anaandaliwa karamu maalum kwa ajili kwa yeye, ndiye na wao wameandaliwa hivyo, bisababi itikhadhihim awliya mabudina, kwa sababu ya kufanya wao waungu viumbe binadamu kwamba ni waungu kinyume na Allah tabaraka wa taala. Wa hadha tahakum bihim, na hapa sasa wanaoneshwa idhilali yao na unyonge wao katika hili jambo. Sababu nyingine ya makafiri hapa duniani waliokuwa nayo, sifa nyingine, aljahl walghaba, ni ujinga uliopita mpaka na kujitia hamnazo, kujitia fahamu kwamba hafahamu, yani kujitia kama haelewi kati ya fahamu. Allah anasema qul hal nunabbiukum bil aksarina amala, je, tukuelezeni wale ambao waliokula hasara zaidi matendo yao. Bil akhsarina, waliokula hasara hasa, waliokula hasara zaidi amala, na matendo yao. Wao wamehisi kwamba wamefanya vizuri na watalipwa, lakini kumbe wamekula hasara. Tukujulisheni alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale ambao juhudi zao zimepotea bure katika uhai hapa duniani. Alladhina dhalla sa'yuhum, ni wale ambao juhudi zao zimepotea bure fil hayati dunya, katika uhai hapa duniani. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wao wakidhania kwamba wanafanya vizuri. Hii bado tunazungumzia ile ile ni shirki katika maisha ya mwanadamu. Mwanadamu mengi mazuri anayafanya na akitarajia kwamba haya yatamsaidia, lakini kumbe ameingiwa na ndani yake ria, kwa maana ria ni shirki hiyo, au anaabudia pamoja na Allah na kiumbe mwingine, ana mzimu, ana pango, ana jini, ana pete na mfano kama huo. Hayote anayo, na huku anafanya ibada, anaamini kwamba pete ile inanufaisha, au hirizi aliyetia kwenye shingo yake, au kiunoni kwake, au mlangoni kwake, au sehemu ya nyumbani kwake, au dukani kwake, kaning'iniza, anaamini kwamba hichi kinamsaidia, na huku anafanya kheri nyingi sana, anasali vizuri, anatoa sadaka. Sasa yeye anadhania kwamba haya mambo yatamsaidia. Huyu ndiye aliyekula hasara kubwa sana. Katarajia bwana, anaamini kwamba atalipwa, kumbe ndani yake amekula shoti kwa sababu ya shirki aliyokuwa nayo. Walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika, anasema Allah, hakika wewe Muhammad umeambiwa kwa njia ya wahi, siwe peke yako na waliokuwa kabla yako. La in ashrakta, iwapo utashirikisha, la yahbatanna amaluka, matendo yako yote uliyofanya ya kheri kabla shirki yote yataporomoka, utakuwa ni mwenye kula hasara, huna chochote. Wala takunanna minal khasirina, na utakuwa miongoni mwa wale ambao wamekula hasara. Kwa hiyo hawa wao walitarajia kwamba wamefanya vizuri, kumbe maskini ya Mungu hapa duniani wameingiza mambo ambayo si sahihi katika ibada zao, yameharibu matendo yao. Qul ya Muhammad, qul lahum ya Muhammad, hal nukhbirukum ayuha an-nas bi ashaddi an-nasi khusranan li'amalihim wa khatan fi hisabihim, je, nikupeni taarifa enyi watu, watu wenye hasara kubwa zaidi kwa matendo yao na plani zao kwenda patupu. Humul ladhina dhallu fil haya, wale ambao waliopotea, waliofanya juhudi kubwa katika ardhi hapa duniani. Faamilu a'malan batila, wakatekeleza matendo ambayo ni ya batili, ala ghairi shari'atin mardhiya maqbula, pasina sheria yenye kuridhiwa na Allah na yenye kukubalika kwa Allah tabaraka wa taala. Wamefanya matendo, ima tendo lile alilofanya katunga mwenyewe japo kuwa na ikhlas, lakini tendo lile haliko ndani ya sheria. Hiyo moja, aina moja ya kufeli hiyo, kwamba tendo zuri, tendo ulilofanya si sahihi, umeliona sahihi lakini sahihi, umefanya kwa ikhlas, lakini jambo sio sahihi, umelibuni mwenyewe, halina sheria. Au tendo sahihi, lakini wewe mfanyaji umekosa ikhlas, ukufanya kwa ajili ya Allah, tatizo hilo. Kwa hiyo kote kote wewe umetegemea mazuri, kumbe huna kitu. Waatbau anfusahum fima la naf'a fihi, wakafuata nafsi zao mambo ambayo hayana manufaa. Fahalaku wadayau thimara amalihim, wakaangamia na wakapoteza matunda ya matendo yao, wakidhania kwamba wao wanafanya vizuri, hali ya kuwa Wameshindwa kufuata taratibu na sharti za kukubaliwa matendo ambayo wanataka kuyafanya. Ili amali unayofanya isibu ilipwe na Allah, basi inahitaji sharti kubwa mbili. Sharti ya kwanza al-ikhlas. Sharti ya pili amali hiyo iwe ni sawabu, yani iwe imewafiki Qur'an na Sunna, isiwe amali hiyo umeibuni mwenyewe, iwe ni amali hiyo iko ndani ya mstari, iko ndani ya sheria, imeamrishwa. Man amila amalan falaysa alayhi amruna fahuwa rad. Kwa ina maana ukifanya amali ambayo haina utaratibu wa sheria ya Allah, japo umefanya ikhlas, hukubaliwi. Sasa wewe umefanya hayo, au amali ndiyo lakini ina shirki, umefanya kwa ria au unaabudia vitu vingine visivyokuwa Allah ndani ya ibada yako unavyo, vinaharibu matendo yako, hayakubaliwi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah anasema waqadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an manthura, tumeendea matendo mazuri waliyofanya, lakini kwa sababu yameingiwa na shiriki, mfanyaji anashiriki, basi tumeyafanya ni mavumbi yenye kupeperuka, hayana thawabu. Kwa hiyo amekosa kunufaika na matendo hayo, akitaraji atalipwa, lakini hana kitu kwa sababu amekosa taratibu. Anabainisha katika aya zinazofuata sababu khasarati amalihim huwa ma qala Allah ta'ala, sababu ya hasara ni kama ambavyo Allah alivyozungumza katika aya zifuatazo: ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqaihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Ulaika alladhina kafaru, hao wameshindwa kulipwa na wamekula hasara. Moja katika sababu, wamezikanusha aya za Mola wao, wamekanusha kiyama kwamba hakuna kiyama, wamepinga kwamba hakuna kiyama, wamezikanusha aya za Mola wao, waliqaihi, na kukutana na Mola wao, wamekanusha swala hili. Hawa totally waliokataa kuwepo kiyama wamemtaki Allah subhanahu wa ta'ala na wamezipinga aya. Fahabitat a'maluhum, kwa hivyo matendo yao yameruka patupu, hayana thawabu zote. Fala nuqim lahum yawm alqiyama wazna, kwa hivyo matendo hayo hatuwezi kuyasimamishia mizani siku ya kiyama, hatuyathamini, kwa maana hatuletea kipimo. Yoyote anayekufa hali ya kuwa na shiriki, basi ajue kwamba siku ya kiyama hakuna atakacholipwa. Unaweza ukajiuliza hapa, ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqaihi, mimi mbona ninaamini aya za Allah, mbona naamini kwamba kiyama kipo? Mimi sikatai ati kiyama kipo, naamini mambo haya. Vipi na mimi nikawa miongoni mwa waliokula hasara nisilipe matendo yangu? Kufru wa shirk, ukafiri na ushirikina ni vitu ambavyo vinaoana na vinaachana. Yaani kufru na shirki vitu ambavyo vinaoana na vinaachana. Wapi vinaachana, wapi vinaoana? Kila kafiri ni mushiriki, lakini si kila mushiriki ni kafiri. Kila kafiri ni mshiriki, kwa sababu yoyote anayekataa kuwepo kwa Allah basi atakuwa na kiabudia kingine ambacho si Allah. Lazima mwanadamu ombi lake lazima abudie kitu, lazima atumikie kitu. Kwa hiyo ni mshirikina tu, lakini sio kila mshirikina ni kafiri, kwa maana ya kwamba si kila mshirikina haamini kuwepo kwa Allah kama alivyokuwa kafiri. Mshirikina anaamini Allah yupo, anazikubali aya za Allah, lakini ndani yake anashirikisha. Kwa hiyo wote hawa endapo watakufa, huyu anakufa anashiriki katika maisha yake, na huyu anakufa Allah hamtaki. Wote kwa pamoja wamejumuishwa kutolipa matendo yao kwa sababu ya shiriki. Kafiri hamtaki Mungu, kuna mengi mazuri kayafanya, anaamini kwamba yatamsaidia. Kajenga misikiti, kafiri huyo, katoa misaada kwa Waislamu, katoa vitu vingi amefanya, kajenga visima, katoa misaada kwa wanyonge, katoa hayo yote hayo kayafanya, basi siku ya kiyama hayapimi wala hayatazamwi. Sawa na yule Muislamu alisema Muislamu anasali, anafunga, katoa zaka na mambo mengi ya kheri anayafanya, lakini maskini ya Mungu huyu Muislamu anashiriki, anahirizi, Kama si shingoni, kwenye mkono, kama mkononi, kiunoni, au mguuni, au nyumbani kwake, kaning'iniza vitu, anaamini kwamba hivi vinatoa msaada, au anaabudia kaburi, au anakwenda kumwomba aliyekufa amsaidie, huyu naye ameingia katika dhima ya shirki. Kwa hiyo yeyote anayekufa na mazingira haya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hana kitu. Ndio maana tukaambiwa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Anasamehe kinyume na shirki kwa mtakaye. Atakayekufa na shirki Allah asamehe. Kwa hiyo ukifa na shirki hautazamwi, hauthaminiwi, haupimwi kheri zako madhali umekufa na shirki. Otherwise ufe hali ya kuwa una shirki. Na ndio maana yeyote aliyekufa watu wakamsalia ambao hawamshirikishi Allah, na yeye yule aliyesaliwa na kuombewa na wale pia hana shirki, basi wakizidi zaidi ya 40 au kiwango cha 40, basi watu wale wanasababisha bwana kusamehewa madhambi yake, anakwenda safi mbele ya Allah. Sharti anayefanyiwa ibada ile ya kuombewa awe si mshirikina, na wanaomba si washirikina. Sasa akiwa mshiriki ana shirki, ni hatari kubwa sana. Waislamu, katika dhambi ambayo leo tunayo, tumevishwa nayo, na hii ndio inaitwa kosti, ni dhambi ya shirki. Tukifa nayo hatuna kitu, na hapa duniani mafanikio hatuyaoni kwa sababu ya shiriki. Tukae mbali sana na shirki. Inshallah taala tuache hapo, bado tuna deni hatujamaliza. Inshallah taala tutamalizia nadhani katika darasa inayofuata biidhnillahi tabaraka wa taala. Tumeona sifa za makafiri kujifanya vipofu hapa duniani, hawana haja ya kuitaka haki na kuifuatilia. Lakini pia tumeona kwamba miongoni mwa sifa zao kuabudia asiyekuwa Allah tabaraka wa taala kwa namna moja ama nyingine, lakini pia kutoshughulika na kuitafuta haki, hawana habari naye kabisa, kujutia hamnazo. Hii sifa hizi ni za makafiri hapa duniani, bali na sisi Waislamu tunazivaa sifa hizi, tujiepushe nazo, tukae sawa, tuweze kufanikiwa insha Allah taala. Taibu, tufike hapa insha Allah. Kama kuna suala asi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.